Muda sana. Mambo mengi nasahau muda. Nafikiri baada yani wakati anayo Amo, mtu wa pili kuwa nao nilikuwa mimi.
Ah, okay. Yaani wakati anazitoa, sababu kuna kipindi tuliona alimpa Anjella na akawapa na wengine.
Yaani kabla ya Anjella Ibra mimi ndo nilikuwa wa pili kuwa nayo.
Da, kweli una ukaribu ambao umetisha.
Yaani alivyokuwa nao yeye ndo kanipa na mimi. Kuna maana hapo ulikuwa bado wengine hawajapata.
Yeah, sure.
Hakuna tofauti, utofauti ni nini? Sijajua. Let me kwa tuangalie. Hakuna tofauti.
Ah, okay, zote unazo. Mwanazbili unaweza kawa unaziona. Ya kwanza ni hii ambayo ni rangi ya silver kama ambavyo unaweza kuwa unaiona. Halafu kuna hii ambayo imemixiwa na gold kama ambavyo unaweza kuwa unaiona pia iko kifuani kidogo. Yeah, so tutazizumu pia vizuri uweze kuzitazama, na nimesema ziko kama tatu hivi. Ndugu yangu, uko vizuri?
Ya, niko vizuri kweli.
Je, kwanza mwanaweza kujitokeza hata kupiga roba, sababu of course tunaamini kwamba ni gharama kubwa.
Sasa utanikuta wapi mpaka nipige roba? Sababu nikitoka hapa nimepanda kwenye gari yangu nimerudi nyumbani. Nyumbani nimelala. Nimetoka nimeenda Konde Village, nimeenda KondeGang ofisini. Utanikutia wapi mpaka unanikaba muda gani? Nikitoka na mimi napewa bodyguard zangu wawili natoka nao. Tunakutana wapi?
Maisha yanaendelea.
Tuta saa ngapi utanikaba?
Bwana, kuna baadhi ya watu ambao huwa hawaamini sana na huwa wanazungumza mambo mengine ambayo yanakuwa of course yanatoka nje ya utaratibu, especially kuhusiana na hizi chain. Najaribu kuziangalia hapa, naiona gold hii ya KondeBoy, halafu naiona na hii nyingine ambayo ni ya silver. Kwanja wake, kwa sababu moja ulinunua kwa bei yako mwenyewe. Hebu tudokeze kidogo hapo.
Huwa ujue kwenye maisha ukishaanza kutaja taja bei ndio watu tunaanza kutafutana, kwa sitaweza kutaja bei.
Yaani hutaki kabisa utudasie.
Sipendagi kutafutwa, unajua. Yeah.
Kuna upande pia wa saa najaribu kuitazama pia, ni miongoni mwa vitu vya gharama. Mwana Zibia anaweza kawa ioni. Hebu tumuoneshe kidogo. Unaiona moja kati ya saa ambazo pia tumeona kutokea State. Sikumbuki ilikuwa ni Daraz ama ilikuwa ni Phoenix. Niliona pia Harmonize alikuja nazo zingine kama hizo pia. Nazo pia bei ndo hatuwezi kutaja pia kama unavyosema.
No, mimi sipendagi kutaja vitu bei kwa sababu mimi naishi maisha ambayo ni halisi na hivi. Kwa hiyo huwaga sipendagi kutaja vitu bei kwa sababu sometimes unauzi watu, watu wataona anajisikia, anataja sana bei, kwa sio maisha.
So maisha. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba ukivaa saa feki, ukivaa cheni feki zinaleta madhara. Kwa upande wako ulishawahi kupitia huo mfumo wa kuvaa saa feki, labda cheni feki?
Okay fine. Labda tu nielezee. Kujua kuvaa saa fake au kuvaa cheni fake hazileti madhara. Ile inatokana na allergy ya mtu. Inatokana na allergy ya mtu. Wewe ukivaa kitu fake kinakuwaje kwenye mwili wako au kinafanya hiyo iko automatically. Na ukizungumzia kuhusu sijui cheni fake, yani cheni fake kwanza inakuwaje? Sijui mimi, ndio nashindwa kuelewa yani. Kwanza cheni fake inakuwaje? Saa fake inakuwaje?
Labda huenda wanazungumzia kwenye swala la matoleo na issue za bei.
Yeah, swala saa fake. Saa fake karibia daa nzima sinavaa saa fake. Si unaelewa? Yaani huwezi ukaja ukakuta hapa Rolex, sijui Rolex inauzwa 150,000, sijui 200,000, sijui 300,000, ukategemea eti hiyo ni original. Huwezi ukakuta Hublot sijui inauzwa 150,000, sijui 70,000, ukasema hiyo ni original. Nafikiri bei zake unazijua ukigoogle. Hapo ndo unaweza ukaimagine wangapi wanavaa hiyo saa hapa da. Sasa hapo ndo unaweza kumjudge mtu anavaa kitu fake kwa sababu umenunua saa 200,000 au 150,000. Ile sio original.
Tukija kwenye maisha halisi ya kisanii, of course Titus mimi nayemjua na ukaribu wote na hamu na vitu vingine, sijawahi kumuona anaingia kwenye issue za muziki. Ushakuwa na plan labda one day unaweza ukaja ukafanya kama anavyofanya Hamo, kuingia kwenye muziki straight?
Ujue mimi ni mfanyabiashara. Mimi ni kama mfanyabiashara, siwazi kuhusu muziki. Mimi napenda muziki. Ujue kwenye maisha hutakiwi kufanya kitu ambacho anafanya mtu kwa sababu mtu fulani anafanya. Inatakiwa focus na kitu chako. Kuna kitu kingine unaweza kufanya kikakupoteza kabisa kwenye ramani. Yeah, kwa wasifikiri. Mimi nataka nafanya ninachofanya, mwenzangu afanye anachofanya. Kila mtu ana plani zake. Kwa hiyo ukiforce kufanya plani ya mwenzao lazima upotee. Yaani huwezi kutumia mawazo ya mwenzio ukategemea na utatoboa, ni ngumu. Yeah.
Yeah.
Bwana ni hatari. By the way, tuje kwenye High School album kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho Harmonize pia ametangaza anaenda ukilaunch kwa ukubwa, anaenda kufanya kwa mambo mengine ambayo kidogo tunaweza tukaeleza kwa ukubwa zaidi na mengine tunategemea pia kuyaona the coming day. Album imeshatoka, najua umeisikiliza vizuri. Wimbo gani ambao kwa upande wako unakubali sana kule?
Mi album ya Harmonize, mi nyimbo zote za Harmonize nazikubali. Yani ukiniambia kwenye album, hata ukiniambia sijui nitoe nyimbo gani niweke nyimbo gani, mimi sioni. Zote ni kali. Yani kuanzia 1 mpaka 20. Sio.
Zote unasikiliza?
Kila ngoma ni ya tofauti. Inakufanya usikilize. Huwezi kupeleka mbele. Kwa zote wanasikiliza. Hata nikifika home, hata kama tukisema tutoke hapa twende home, nikifika home nikiwasha TV itaanza ya kwanza mpaka 20.
Bwana. Kwa kifupi ni playlist nzima ni Konde.
Ni Konde tu. Mimi nitasikiza nyimbo gani tena? Mimi sina nyimbo za kusikiliza zaidi ya hizo.
Kwa sasa hivi Konde amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapambana sana mpaka amepewa jina la aise jamani mbishi vibaya mno. Anapambana. Ile kauli kwako huwa inakujaje? Maana wewe mwenyewe umeniambia ni mbishi kweli.
Ni mbishi kweli yule. Yule ni hatari. Yule ni hatari. Yule anaimba. Yaani kama ikitokea yani akatokea msanii ambaye anaimba nusu yake, basi huyo msanii ndo atakuja kumsumbua. Yule ni mbishi na anaimba. Tena sana. Nakupa tu hizo.
Ukija kuangalia mwanzoni wakati hajatoka na alivyotoka, of course najua haso zake zilikuwa ziko tofauti. This time anajitegemea, anapambana kama yeye. Unaona kila siku studio, kila siku studio, kila siku studio. Unahisi sasa hivi ni kitu gani ambacho kwa upande wake amekipata na kinampa uhuru wa kupiga kazi kuliko mwanzoni?
Unajua wakati ukishakuwa huru, afu ukiwa unapenda kitu ambacho unakifanya, unakifanya kwa ubora zaidi. Yaani upo huru sasa. Kwa lazima ufanye kitu ambacho unakitaka kwa kila siku. Kwa hiyo ndio maana nafikiri anapambana zaidi kwa sababu tayari unajua kabisa hauko mwenyewe, una watu, afu ukiacha watu kuna watu ambao wanakuhate vile vile.
Yeah.
Si unaelewa? Kwa hiyo ina maana lazima apambane kila siku kuhakikisha anabaki kwenye hiyo njia yake.
Kwenye position. This time around anapiga kazi na vijana wake. Tunaona kuna Ibla, kuna Angela, kuna Chidi, kuna Kiri, lakini bila kusahau yeye mwenyewe pia. Ushakusikia chini chini kwamba kuna mtu msanii
Hapana.
Hujasikia? Kama ndo zile siri zetu hatutoagi.
Hapana. Hamna. Unajua Harmonize sio msiri. Akiwa mtu anamtaja hata siku hiyo hiyo kwamba huyu tayari nimemsema, anakuambia siku hiyo hiyo na anaweza akampandisha siku hiyo hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo ina maana kama ingekuwepo mngesikia.
Umeshajua kwamba hapa kuna mtu anakuja. Tulisikia tetesi za hapa karibuni kwamba Bichams anaingia pale.
Nani?
Bichams dada fulani hivi mdogo mdogo, lakini anaimba mpaka Harmonize juzi juzi akamwandikia ujumbe akasema huyu atakuja kuwa miongoni mwa dada ambao atakuja kuchukua tuzo kubwa, Grammy Award.
Sijui lolote kuhusu Abicham.
Kabisa.
Sijui lolote.
By the way, Angela tunaona sasa hivi amebadilika, anapiga kazi kwa ukubwa sana. Future yako unaionaje?
Yaani mimi nikwambie tu wasanii wa KondeGang wanaimba mzee. Yaani wale saizi ukisema uachie hapa ni waimbe, kila mtu achie ngoma zake alizonazo ndani, utakaa ukamsikiliza mtu yoyote. Kwa sababu sio kwamba eti Angela eti ndo ana ngoma hizo ambazo unazisikia wewe. No. Nafikiri anakaribia kuachia EP yake, kwa tusubirie. Ni msanii mkubwa sana, Ibla msanii mkubwa naye hivyo. Wote ni wasanii wa country hivyo, Kili, Chidi, yani wale wote ni wasanii na wanaimba.
Soma siara.
Wanaimba sana.
Ako pa
Talent, ukizungumzia talent, wale ndo wana talent. Si mnasemaga sijui duniani kuna Cristiano Ronaldo na kuna Messi.
na Messi ya.
Si mnasemaga mmoja anatumia nguvu, mmoja na kipaji. Ndio hivyo sasa, jiulize wewe.
Tunamweka wapi?
Sasa muweke kwenye kipaji.
Usiweke kwenye nguvu.
Usiweke kwenye nguvu.
Unahisi kuna siri gani KondeGang ya wao kuwa na vipaji zaidi, wanaimba kuliko wengine? Unahisi kuna siri gani, ama huwa kuna time kidogo wanapiga mazoezi sana?
No, unajua kila mtu anakaa peke yake. Kwa hiyo kila mtu anafanya kitu anachotaka yeye. Hivyo.
Okay. Na wanakutania tu ofisini.
Tunakutana tu ofisini, vipi una kipi na hivyo basi. Kila mtu ana studio yake. Anafanya anachotaka yeye. Yeah.
Wanaposema kila mtu ana studio yake, yana anapokaa kuna studio, maana sisi tunategemea kwamba ile ya KondeGang HQ ndio studio ambao watu wanafanyia kazi.
Kila mtu ana studio yake.
Kila mtu ana studio yake pale. Ukienda kwa Hamo utamkuta na studio yake, ukienda kwa Kili utamkuta na studio yake, Ibra utamkuta na studio yake, Angela hivyo hivyo kila mtu.
Yaani kila mmoja bosi ameshafanya mambo.
Yeah.
Bwana Mwanasbido, ni tumepiga story nyingi sana na Taita, moja kati ya watu ambao KondeGang ni home, KondeGang ni family, lakini kubwa zaidi Harmonize ni family zaidi. Kuna kitu ambacho ameniambia bado najiuliza mara mbili mbili kwa upande wa Taita. Uliniambia kwamba Hamo umetoka naye mbali mitaa ya Kariakoo na sehemu zingine za upambanaji. This time uko naye hapa. Hebu nipe arrangement ya muda. Unahisi umetimiza miaka mingapi naye?
Kama 10 na maana
10 na kitu.
10 na
Bwana. Ni safari ndefu, 10 na kitu, 10 na kitu. Safari ndefu. Unahisi unafaidika vipi kuwa na Hamo kwa upande wako?
Yani kufaidika kwa Hamo na mimi na Hamo, mimi kufaidika kwake. Okay, mimi nafaidika labda na vingi. Ujue mimi ni mfanya biashara. Ukishakuwa mfanya biashara haina haja eti msanii mpaka akufanyie kusaidia kufanya promo, no. Ila ile kuwa naye tu karibu, kama ni mfanya biashara, biashara zako zitaenda. Yeah, kwa hiyo ndo ambao mimi kwangu nafaidika sana. Watu watakutafuta, kwa watu watani trust, kufanya biashara kwa rahisi. Ina maana mtu anawaza kama Hamo ananiamini, yeye atashindwa vipi kuniamini kufanya biashara mimi? Kuna maana hilo linanifanya naaminika zaidi kwa Kariakoo, nafanya biashara hivyo kiukubwa zaidi, hivyo maisha yanaenda.
Maisha yanaendelea. Na biashara ambazo unafanya most of the time unazifanyia mitaa gani? Kariakoo. Ambapo ndo naamini pia ulikutana na Hamo. Kwa sababu pia amepiga piga pale sana sokoni pale, shimoni shimoni pale alisema sana hiyo issue.
Yeah, mimi niko Kariakoo.
For this time around, kwa mtu ambaye labda hafahamu, tukija ku sum up na ukaribu wako na Hamo, wewe pamoja na yeye, ni kitu gani ambacho kwa upande wako unahisi baada ya miaka 5 Hamo atakuwa nacho? Atakuwa na ukubwa upi?
Huu ukubwa huu unaoona sasa hivi nafikiri utakuwa mara 5 au mara 10.
Atakuwa ni noma.
Noma.
Bwana Taita, nadhani tumepiga story sana na kuna vitu vingi ambavyo wanasubiri wamefahamu. Of course ukaribu na vitu vingine, lakini hujaniambia kitu kimoja, cheni ulivyoipata tu hiyo. Ilikuwa ni lini, wapi?
Muda sana. Mambo mengi nasahau muda. Nafikiri baada yani wakati anayo Hamo, mtu wa pili kuwa nao nilikuwa mimi.
Okay. Yaani ali wakati anazitoa, sababu kuna kipindi tuliona alimpa Anjella na akawapa na wengine.
Yaani kabla ya Anjella Ibra mimi ndo nilikuwa wa pili kuwa nayo.
Da, kweli una ukaribu ambao umetisha.
Yaani alivyokuwa nao yeye ndo kanipa na mimi. Kuna maana hapo ulikuwa bado wengine hawajapata.
Yeah, sure. Na bwana Mwana Hasbido, nilikuwa napiga story na Taita kama ambavyo umeweza kusikia. Pia tumezunguka kwenye mambo mengi, especially mambo ya cheni, ukaribu, album na vitu vingine. Kuna story nyingine ambazo zitakuja hapo baadaye, so endelea kwa sehemu ya Hasbido kwa ajili pia kuendelea kuzisikiliza story hizo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.